Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, mambo vipi Tanzania? Mambo vipi mwana has_billion? Imani yangu ni kwamba uko safi na Mwenyezi Mungu amekubariki kuwa na uhai ambao unao. Oh yeah. Sasa story kubwa zaidi ambayo imetrend zaidi mitandaoni siku ya jana, ilikuwa ni jana usiku by the way, majira ya usiku sana, ni kuhusiana na namna ambavyo Harmonize amefanya. Kwa wale ambao hamjapata airtime ya kuweza kuangalia kitu ambacho kimejiri, ni kwamba Harmonize jana aliweza kusafiri kutokea Tanzania na kuelekea nchini Uganda, ambapo alikuwa ana show ambayo alikuwa ameiandaa, na kwenye hiyo show namna ambavyo alikuwa ameiandaa ilikuwa ni kwa ajili yake yeye pamoja na mpenzi wake Sara, kwa sababu tunafahamu mara nyingi ya kwamba wamekuwa hawapo karibu kama ambavyo ilikuwa before. So ikawa ni moja kati ya story ambazo zimeclick sana kwenye mitandao ya kijamii, na has_billion hivyo ipata, nikasema hii ni kwa ajili ya wana has_billion, watu watambue ya kwamba Harmonize na Sara ni nini ambacho kinaendelea, lakini pia vipi kuhusiana na haya mahusiano, hivi bado wako pamoja ama wameshaachana? Ilikuwa ni moja kati ya maswala ambayo tumejiuliza mara nyingi, lakini jana tukawa tumepata majibu kamili. Sara aliweza kupost kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, akawa anasema my Valentine, Harmonize is my Valentine. Lakini pia Harmonize akawa amepost kwenye akaunti yake ya Insta story, akawa ameonyesha ni kwa namna gani ambavyo yuko na ukaribu na Sara. Lakini pia kama itoshi, mpaka kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, Harmonize aliweza kupost pia picha ambazo zilikuwa zinawaonesha wakiwa wako airport wanaelekea kule nchini Uganda. Na moja ya story kubwa sana ambazo zilinifanya nikasema yeah, Harmonize pamoja na Sara hawa bado hawajaachana. Sasa kwenye kila ambacho alikuwa anakipost Harmonize, kuna caption ambayo aliiweka, caption ambayo imeweza kuzua hasira kwa wale ambao wamekuwa wakimshabikia Diamond Platnumz, lakini pia ni caption ambayo imefanya watu waweze kukasirika, wakahisi Harmonize anadharau sana. Harmonize ameamua kumkashifu Diamond Platnumz. Harmonize ameona kwamba Diamond Platnumz si chochote kile, unajua. So watu wakawa wanazungumza kila mmoja alikuwa anazungumza cha kwake by the way. Lakini pia kuna baadhi ya watu mpaka sasa hivi wanakwambia Makonde amekuwa na jeuri sana, kitendo cha yeye kuingia ndani ya Konde Gang, kuhama WCB na kwenda kufanya mambo yake binafsi, basi imekuwa ni moja kati ya vita ambavyo vinafanya aonekane kama vile anadharau sana. Mimi nikasema okay, hebu ngoja niwasogezee wana has_billion waweze kuona kile ambacho kilijitokeza. Na sababu kubwa zaidi ambayo imefanya Harmonize aonekane kama anadharau, kuna video ambayo ameipost kwenye account Insta story na ile video tayari imeshafutika. Ni video ambayo ilikuwa inamuonesha namna ambavyo alikuwa anaingia nchini Uganda, yeye pamoja na timu yake nzima wakiwa kwenye gari, wakawa wamerekodi watu ambao walikuwa wako mbele, ambao ni askari ambao walienda kumpokea. Tunasema ni jeshi, jeshi lililokuwa limeenda kumpokea Harmonize ilikuwa kwenye gari fulani hivi kama jeshi, then watu wamekaa pande mbili, upande wa kulia na upande wa kushoto, kama ambavyo tunafahamu sasa hivi muonekano wa magari ya Kitanzania ya wale wanajeshi ambao tunaweza tukasema ni kama askari polisi ambao wanafuatilia masuala ya usalama sana. Unakuta gari limekaa poa, liko fresh, lakini kiti ambacho kimewekwa nyuma kinakuwa ni kiti ambacho kimewekwa katikati tu, kinaruhusu watu kukaa sehemu zote mbili, upande wa kulia na upande wa kushoto, lakini pia wengine wawili wanaweza kukaa kwa nyuma wakawa wanaangalia nyuma sehemu gani ambapo linatoka, wengine wanaangalia upande mwingine ubavu mmoja, na wengine pia wanaangalia ubavu mwingine. Sasa kitendo cha Harmonize kuweza kuiweka ile video, alisema kwamba Harmonize hapokelewi na migambo, ikawa ni msemo ambao aliutumia kuandika caption akisema Harmonize, mimi yani jeshi hapokelewi na migambo, jeshi anapokelewa na wanajeshi. Sasa kitendo cha yeye kuweza kuongea hivyo kimeweza kuleta misuguano miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatazama. Watu wakasema Harmonize amekuwa na jeuri sana sasa hivi. Harmonize anasemaje kwamba eti hapokelewi na migambo, anapokelewa na jeshi? Na tunafahamu ya kwamba Diamond Platnumz mara nyingi amekuwa akitumia watu ambao wamekuwa hao hao watu wanamsaidia kuweza kuleta masuala ya ulinzi, usalama, eneo la matukio ambayo amekuwa akitengeneza. Lakini pia tumegundua kwamba Diamond Platnumz mara nyingi anapokuwa na event ni lazima aite Suma JKT, na Suma JKT tunajua kwamba wale ni kama migambo.
ama wanamgambo kutoka kampuni ya Suma JKT. So hicho kitendo kimeweza kufanya watu waweze kutoa tafasiri zao za moja kwa moja kwamba Harmonize alikuwa anamkashifu Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz ndo mtu ambaye huwa anatumia migambo kwenye kuhakikisha kwamba mambo yake yanaenda vile ambavyo anakuwa amepanga. Ikawa ni moja kati ya sababu kubwa sana ambazo zimeleta upinzani kwenye mitandao ya kijamii. Has_billion nilivyoiona hii nikasema hii ni kwa ajili ya wana has_billion waweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea, lakini oi nioni kwamba Harmonize amefanikisha shughuli ambayo ilimpeleka nchini Uganda, na tayari tumeona video nyingi sana za mahabati, upendo za Valentine ambazo zinamuonesha Harmonize mwenyewe pamoja na Sara, wote wanakuwa wana celebrate kile ambacho kilikuwa kinaendelea. So ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vimejitokeza, na miongoni mwa vitu pia ambavyo nadhani kwa wewe ambao hujapata hiyo time ya kuweza kuviangalia ni kwamba kuna kipindi ambacho watu walikuwa wanasema kwamba Harmonize ameachana na Sara, lakini ambacho ningetamani ni wainform ni kwamba Harmonize na Sara hawajaachana. Harmonize na Sara wako pamoja, isipokuwa tu kutokana na taratibu ambazo management ilizitoa. Kwa mujibu wa kile ambacho alituambia meneja wake wa kike anafahamika kwa jina la Mjerumani, alisema kwamba Harmonize amekuwa mbali na Sara kwa sababu za kibiashara, inabidi wawe mbali ili waweze kufanya biashara iwe nzuri. Kuna baadhi ya watu ambao wanakuta wanatamani kukutana na Harmonize, kumkumbatia, lakini akiwa na Sara unaanzaje kumkumbatia? Inakuwa ni shughuli pevu kidogo na inakuwa ni ngumu sana yeye kuweza kufanikisha hilo. So alivyotuambia yeye Mjerumani akasema Sara inabidi akae pembeni na Harmonize aanze kufanya kazi sasa kwa kujitegemea, lakini pia kwa uhuru. Na lengo la kufanya vile ni kwa sababu wanatamani kuona mteja wao ambaye ni Harmonize, mteja wao anakuwa na uhuru na kazi na anakuwa na uhuru na mashabiki zake, lakini pia wanatamani kuona kwamba Harmonize anafanya kazi tofauti na vile ambavyo alikuwa anafanya kipindi cha nyuma. Afanye kazi ambazo zinamletea matunda mazuri zaidi ya kuendelea kufanikisha ndoto zake. So hiyo ndio habari kamili ambayo imefollow zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Has_billion nikaiona nikasema hii ni kwa ajili ya has_billion muweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea, lakini msisahau kutune in kupitia HB Media kwa sababu tuko hapa kuhakikisha kwamba tunasogezea update ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. So I'm out.
Tunaenda kulia, kulia, kulia. Come and talk that shit. Walk, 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 walk. Everybody, walk, unasema, hey, what you think that? Hey, piga sikio. Lazima kombe la kitanda. Wengine hadi wanakombe ndo nalipaga. Uno wa wima wima, imetokea Tanga. Singo ile kwa jina, alimfagia. Hey! No. Wow! Ninawaokoa.
Wacheni masiala. Mimi nimetoka mbali sana.
Tunaenda kulia, kulia, kulia. Come and talk that shit. Walk, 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 walk. Everybody, walk, unasema, hey, what you think that? Hey, piga sikio. Lazima kombe la kitanda. Wengine hadi wanakombe ndo nalipaga. Uno wa wima wima, imetokea Tanga. Singo ile kwa jina, alimfagia. Hey! No. Wow! Ninawaokoa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBT.